Ni changamoto, lakini ukija kwenye mpira wa miguu hapa ndani ushindani mkubwa upo, lakini haupati ile ladha halisi ya kumpa mtu tuzo, sababu kuna watu wengine wanatia mashaka mashaka. Kwa mfano msimu huu tu timu inachukua ubingwa kwa mfano, lakini ukiangalia orodha ya waamuzi ambao wamefungiwa kwa sababu ya kuipendelea hiyo timu ni wengi. Sasa unachukuaje hicho kigezo cha kumfanya huyo kuwa klabu bora Tanzania? Sijui umeelewa? Kwa sababu hatujafanya vizuri kwenye ngazi ya kimataifa. Kwa msimu ujao wote hatumo.
Lakini Yanga wamepata alama 8.
Umeishia group stage. Haya, Azam ana alama 9, lakini umeishia group stage. Umeishia. Msimu unaokuja klabu inayostahili kushinda ni Dar City ya kikapu, ambayo mpaka sasa Dar City imeshafuzu kucheza fainali ya ligi ya kikapu Afrika. Kwa mpaka sasa unaona kabisa msimu unaokuja sio sisi sio wale, hatustahili ile tuzo, anaostahili ni Dar City. Na mimi ni waombe BMT wasilegeze masharti yao, kwa sababu kuna makelele makelele ya watu wanapiga piga hapa, mwakani wakataka kubalance balance. Anastahili anastahili kupewa. Msimu unaokuja sisi wote hatustahili, kwa sababu kwenye level ya kimataifa tumeishia hatua ya makundi, lakini kuna klabu imefanya vizuri ya Dar City, anastahili huyo kupewa. Swali jingine.
Chama mshampa Kabila, mshamtafutia.
Chama nimeambiwa Njombe kuna kinachota wengi, kwa hiyo kuna uwezekano mkubwa kwao ikawa ni Njombe.
Okay. Sawa sawa. Shukrani.
Mmeridhika?
Simba Sponga wanataka
Leta swali, leta swali, bado nina shauku kubwa. Leta swali.
Goli bora la chama. Wali okay.
Goli bora na wewe?
Kwenye uwanja huu msema mkija hapa ndio mwanzo wa kukimbia ubingwa wenu.
Kwanza lazima ieleweke wazi, sisi mpaka sasa Simba Sports Club tumesharidhika sana na timu yetu. Tunachoangalia ni improvement ya timu yetu, na timu yetu bila shaka ime improve pakubwa sana. Hiyo peke yake na sisi ni ubingwa wetu mkubwa na unaturidhisha pakubwa sana kwa maendeleo haya. Leo hii unaona timu inaanza alafu kwenye warm up ananyanyuka Mpanzu, ananyanyuka Loemba, ananyanyuka Oura. Unaona kabisa kuna hatari kubwa ina. Na Prison tumewafunga kwa hofu, tunajua sababu dakika 20 ilikuwa bila bila. Wakati ile bila bila ikabidi Steven Barker anyanyue hao watu. Sio kama